Bwana asifiwe. I want to talk about a covenant. I want to talk about a covenant. Mara mingi nimesema agano ni maelewano kati ya watu wawili ama watu watatu. Amen. Na wakati wowote mmefanya maagano, inajenga madhabahu fulani ambayo mtu mmoja akiharibu baadaye ile madhabahu itakasirika. Na mara mingi nimesema babako akiwa mchawi na unapenda babako na kuenda kuroga watu na babako na zile vitu zake za uchawi unambebea na umekubali hiyo madhabahu, mahali baba anakupeleka unaenda, hautatafuta uchawi, uchawi itakutafuta because wewe ni mwana wa hiyo madhabahu. Bora umekubali hiyo madhabahu ikutawale, madhabahu itakutawala popote unapoenda. So babako anapofanya uchawi na wewe umebebea uteu ama chungu na mnaenda pamoja, unakubali uchawi wa baba popote anapoenda, wewe pia utaenda. Kila anachofanya wewe pia unafanya. Maagano anayofanya na madhabahu wewe pia unafanya na baba. Hautatafuta uchawi siku moja. Hata baba akifa, madhabahu ya uchawi ya baba itakutafuta. Amen. Mkifanya agano na madhabahu, hata baba akifa, watoto wote waliozaliwa kwenye hiyo madhabahu watatawaliwa na hiyo madhabahu. That is why unaona mzee fulani alikufa kitambo na alikuwa na utajiri na aliuawa kwa njia mbaya, lakini wajukuu waliozaliwa baadaye wanainuka na utajiri mpaka kijiji kinajiuliza hawa walikuwa wapi? Nimeona kijana mwingine kwa TikTok na kwa runinga, sitaki nitaje ni nani, manake mnamjua tena sana. Amen. Siku moja nikimchungulia, is a politician na sitaongea jina lake. Siku moja nikisikia nikilimchungulia akiongea, anasema babu yangu alikuwa na oppose vitu vibaya kwa serikali na akafa kwa njia mbaya. Babangu pia alikuwa opposition leader, akawa ana oppose vitu vibaya na akafa vibaya. Nami pia nimeinuka. Nikauliza watu nasema, huyu ametoka wapi na alikuwa wapi na ametokea na wapi? Alikuweko, kilichomtafuta ni madhabahu ya babake. Amen. Kinamtafuta hata kama alikuwa nchi za nje, hatasikia msukumo, anasukuma tu, rudi Kenya, anza kuoppose, rudi Kenya, anza kuoppose. Naomba madhabahu ya babako nzuri iliyopotea irudi juu yako tena leo katika ibada ya leo. Na kama una madhabahu hii niliyopewa na baba iingie ndani yako, uitwe shujaa baada ya ibada ya leo. Yesu akutawale. Ninajenga madhabahu nzuri hapa ili wanangu wote wanaonifuata wavune madhabahu nzuri. Sometimes look at me and take time and study me. Huyu pastor nilimuona na wapi? Nilimjua na wapi? Nilimuona akiwa na nini? Na sasa nimerudi kumuona. Sasa kuna nini? Yule babangu yuko pale, yule amenifuata tangu Itibo. Amen. Sio yeye peke yake, kuna watu wengi sana hapa wamenifuata tangu Itibo, lakini all the time Mungu wangu ananipenda, ananifikisha kwa kiwango kingine. Si nikugawanyie hii nyota hata wewe ukitoka hapa nenda upenye. Amen. Now I talk about an altar. Kuna maneno ukitamka unafanya maelewano na agano na hiyo kitu ama na huyo mtu. Kuna maneno ukitamka, kuna maagano mnaelewana mnafanya. If you come back kinyume, yale madhabahu yatakataa.
That is why wamama wengi walioolewa wanapendana na mabwana zao, ama mabwana wanapendana na mama zao. Wanaelewana, I love you, you love me. I love you too, I will marry you, I'll marry you too. When you are married, sitakuacha hata kama unagonjeka, sitakuacha. Mko kwenye madhabahu ya Mungu na mnaelewana. Saa zile mtaachana, hakuna mahali utaenda. Utazunguka mpaka ushtuke umerudi kwa yule bwanako uliyefanya naye harusi. Unaweza kumwacha for some times, but haitadumu. Unaweza ukapata kijana mwingine tena, lakini hamtakaa. Mwishowe yule uliofanya naye agano utamuona hata usiku. When you make a covenant, it is very powerful. Very powerful. You cannot run away from a covenant. Amen. The Bible says Isaka akaita Yakobo, but Yakobo anastahili kubarikiwa. Yule anayestahili kubarikiwa anaitwa Isaka, lakini kuna mtu ametangulia. Madhabahu ya Isaka inahitaji nyama na supu na dania na pilipili hoho. Kuna mtu anisikia? Unaelewa mahali naelekea? Madhabahu ya Yakobo, madhabahu ya Isaka inahitaji nyama na supu na pilipili hoho ndani na tomato. Kisha bora supu imetengenezwa, yeyote atakayetengeneza supu, madhabahu ya Isaka itampenda na itambariki. So wakati Isaka anatoa ujumbe, anybody with a soup and a meat bring me, nitasimama, nitakula, nitambariki. Anybody. Nami nasema hapa, anybody atakayependa hii madhabahu leo abarikiwe, hata kama ni mgeni. Amen. Hata kama ume mara yako ya kwanza, naomba Mungu aliyeninua kiwango hichi akupende, uinuke na biashara mpaka watu wakukatae, uinuke na huduma, uinuke na biashara mpaka watu wakukatae. Bora nitatamka hapa, baraka zitaandamana na wewe. Kuna mtu anisikia? Na Isaka akakula. Anapokula anasema, mwanangu barikiwe, tamu barikiwe, tamu barikiwe. Vile ulivyokula ukatamka mazuri juu ya huyu mwanao, don't run away. It is stamped by the owner of the altar originally. Amen. Wakati Esau amerudi tena, anasema, baba, nami nimeleta nyama, nipe. Baba akasema, Nilitoa ujumbe, atakayenipa nyama na supu nitambariki. Na sasa nimekula, nimeshiba. I can't run away from that altar. Kuna kitu kilinisukuma nikambariki, so nisambariki. There is nothing left for you. Leo nakubariki hata kama mchawi ataongea vibaya juu yako, ushabarikiwa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, ushamuona Yesu ametenda. Popote utakapoenda, wewe unaitwa mbarikiwa. Ukienda kwa biashara, wewe unaitwa mbarikiwa. Ukienda kazini, wewe unaitwa mbarikiwa. Abrahamic Star. Amen. Unapofanya agano na madhabahu fulani, be very careful. It will take control over you. Hata kama inameremeta smart, before you come to an agreement, be very careful. Study. Read and understand all those statements. Ukipewa loan, read and understand before you put your signature. What? Once you put your signature and the stamp, that shows that you are together with the agreement. So wanapokudai, wanakudai kile ambacho uliweka signature. Naongea, nimeanza mbali.
Kinachokufunga mpaka kwa cell ni signature uliyoweka. Ndugu mwingine alikuwa hapa kwa ibada jana, si kama amerudi leo. Ananiambia, "Pastor, nilienda kwa muombezi mwingine na akaniambia kwamba nitafute moyo wa ng'ombe. Pastor, tulipokuwa kwake anatuombea, tukasikia nduru nyumbani kwetu, mtu amekufa, anko amekufa. The moment tulipokuwa na yeye hapa, tulisikia anko amekufa. Aliposikia anko yetu amekufa, yeye akatuambia, fanyeni hivi, mkitoka hapa tafuta moyo wa ng'ombe, halafu ile boma ambayo kuna matanga sasa, rusa kwa ile gate mahali maiti ataingilia." Amen. But walimuona kama pastor. Heri Pastor Gillack anahubiri live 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 kwa TV. Ukiona mabaya yangu toka. Ukiona Yesu kwangu kaa hapa nikubariki. Amen. Mahali nimetoka unajua, mahali nimefika unajua. Nilifanya agano na Yesu Kristo, nitamwabudu hata nikiwa peke yangu, hata mke wangu ameenda, nitamwabudu Jehova. Amen. Naomba leo ufanye uamuzi, uachane na watu wa nyumbani, utafute Yesu, atakufuata baadaye. Tafuta Mungu wako waliokukataa, watakutafuta baadaye. Jenga madhabahu, waliokuona una nyumba washtuke umejenga ghorofa. Kinachokubariki ni your altar. Amen. Naongea kuhusu madhabahu na naomba Mungu anisaidie nikujengee madhabahu. Unapotoka kwa ibada ya leo, mwambie Mungu, nibariki kama Pastor Gillack. Amen. Na kama ni kujenga vile Pastor Gillack amejenga haraka, nami nijenge nyumba yangu. Disemba hii uitwe mbarikiwa. Je, baadhi yenu kuna watu wanajiuliza, jamani, Disemba itakuwaje kwangu? Sherehe yangu itakuwa wapi? Nitafanya sherehe na watoto wangu kweli? Hauoni hata ngano bundle, hauoni sukari, unawaza kama utakula hata chapati. Don't worry. Yuko Mungu. Na saa hii ukiona ndugu zako wanakaa ni kama wanajiandaa, wanajipanga na hawajakwambia because hauna pesa, naomba Mungu akubariki mpaka wakutafute. Kabla Disemba wakutafute. Kabla Disemba wakutafute. Amen. Hautamaliza vibaya. Anayejenga madhabahu, niliwaambia usije ukapiga huyu mtu, tafuta madhabahu, madhabahu yako yampige. Ukipiga aliye na madhabahu na pesa, pesa zako zitaisha na madhabahu yake yatakumaliza. I tell you the truth. Ukiwa na pesa na unapiga mchawi aliye na madhabahu ya uchawi, atakumaliza. Leave alone your money, look for the powerful altar. Mchawi atasikia ta, madhabahu yako yanampiga. You cannot fight an altar using money. You cannot fight an altar using appearance. You cannot fight an altar using your beautiful clothes. You cannot fight an altar using a good speech. Those are nonsense. The reality is the Christ altar. I came to you when I was almost naked. Sikuwa na mavazi, but nilisahau mavazi. Nikasema, Mungu nipe madhabahu. I came to you bila mshirika. Nikaambia Mungu nipe washirika kupita kwa madhabahu yako. Even though nobody knows me, but nikipata Mungu hapa Kisii, yeyote atakuja, nitamwambia atapona na utafunguliwa. Utaambia wengine pia na watafunguliwa, wataenda ambia wengine pia watafunguliwa. God's altar itaponya watu wengi hapa. Amen. That is why Pastor Gillack hana signboard. You can put a signboard, but no power in the church. So the signboard is just to tell them where your church is.
But the signboard will never keep them there permanently. Your signboard from town center, from Nyakoe, from Mosocho, from Matieko, ndani kwa gate, will just show people where you are and the church. But what makes people stay in the church is the power of healing. So before I run to the signboard, I run for the signboard of the power of Jesus Christ. Nikipata, utauliza Pastor Gillack yuko wapi, utakimbia mwenyewe. Nasaidia mtu. Kabla hujajenga nyumba ya ghorofa, tafuta uhai. Tafuta roho ya kuishi miaka. Ndio uenjoy hiyo ghorofa yako. Maana ni hasara ukifa mapema na umeacha ghorofa kwa ndugu zako. Ni hasara ukifa mapema umeacha mke mrembo kwa mashemeji. Ni hasara ukiacha kitanda 8 by 8 or 10 by 10 kwa jater. Jater ni nani? Terrorist. Mahali unaweka pilo ndiye anaweka miguu yake. Sema amen. Hataki kujali na ametoka kwa kuchunga ng'ombe. Miguu yake ni zile ya kala. Kala ni zile nyingine. Hizi viatu vya gari, tairi ya gari. Hana heshima, ameparara. Na mke wako anampenda hivyo hivyo because hana mengine, ushakufa. Akienda kwa kitanda chako 10 by 10 kitanda, anaweka miguu yake kwa pilo na kichwa kwa miguu. Hataki kujua wapi, na anaichafua na miguu yake. Hataki kujua. Na watoto wako ulioacha hapo watatu wakiwa karibu, anatandika mpaka mmoja anaangukia kwa cushion kule, ta! Tafuta mamako, kwenda. Hana gharama ya kuwazaa. Kuzaa watoto wengi haitakuletea afya wa kuwaona miaka mingi. Kutafuta madhabahu, utaona baraka zao kama Abrahamu. Jenga madhabahu, fanya agano na Mungu, mwambie Mungu, nitakupenda, nitakuabudu, nitakutumikia siku zangu zote za uhai. I will praise your name. You are the Lord of the Lord. I will praise your